Wakampinga na wakakatana na injili yake na hatimaye hata wakaweza kumsulubisha. Bwana asifiwe sana. So mara nyingi mtu anaweza kuambia kwamba ufanisi huja kwa rahisi. And therefore when somebody tells you that success comes easy, you must realize and know that is a big lie. Hakuna ufanisi wa jambo huwa unapatikana kwa urahisi. Ufanisi wa jambo lolote lile lazima uwe na upinzani. Hata wakati unapoanza biashara, hata wakati kama we ni kijana unafika unataka kuoa ama kuolewa, you just find there is a lot of adversity or there are many things, there are many forces that are opposing you. Na unaweza kuta unataka kufanya harusi na unakuta tu forces from various quarters are just opposing the good things that you are likely to get, na unashindwa ni kwa nini. Na kuna mwingine anaweza amka tu na akasema kesho I'm married na mambo yamesonga hivi na hakuna mtu atampinga. But sometimes unakuta ya kwamba jambo lolote lile lizuri huwa linapingwa, huwa linapata opposition, huwa linapata hali ya kutofanikiwa kwa urahisi, na kuna sababu ambazo pia tutaweza kuzizungumzia siku ya leo ili tukaweze kuelewa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. So tunasema ya kwamba katika jambo lolote lile ambalo ni la maana ama ufanisi ama kitu chochote kile ambacho tutaweza kukifanya kifaulu na kiwe kinaleta impact katika maisha yetu ambacho ni kizuri, lazima kinapata opposition, lazima kinapingwa na watu, lazima kinapingwa na jamii, lazima kinapingwa na watu waovu, lazima kinapingwa hata na watu wa karibu, lazima kinaweza kupata hali ya kutokubalika kwa haraka, kwa sababu kinapitia test. Praise the Lord. And I've been going through the book of Nehemiah, na hapo ndio tutaenda kujifunza zaidi ya kwamba nimekuwa nikipitia kitabu kwa ndani sana na nikaona how Nehemiah faced a lot of opposition, a lot of adversity when he had decided to build the walls of Jerusalem that had been brought down and the gates had been burnt. But then he had decided again that I'm going to raise back the walls of Jerusalem that had been destroyed. Lakini akapata upinzani mkubwa sana, na alikuwa anafanya tu jambo jema kwa sababu ya watu wake. Bwana asifiwe sana. So Nehemiah, he was a man of great focus, a man of great focus and determination, mtu ambaye alikuwa ana mwelekeo mkubwa na ana moyo wa kutokata tamaa. Hakuna jambo lolote lile ambalo lingeweza kusimama mbele yake ujenzi tena kule nyumbani, kwa sababu waliporudi walipata hali ilikuwa haiko vizuri. Na huyu sasa Nehemia akawa amebaki, maana alikuwa ni mnyweshaji katika ikulu la mfalme upande wa Uajemi, akawa amebaki kule. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Maybe we can get from the book of Nehemiah 1:3 and just get a verse there. So wakati alirudi kule, wakati alikuwa yuko pale, oh, let me just get from my Bible. I don't know whether our Biblia inasema ya kwamba wakaniambia watu waliosalimika, waliosalia katika mkoa ule wamo katika hali ya dhiki kubwa na aibu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Sasa hizi ni habari ambazo anazipata akiwa katika nchi ya utumwa. Anasema akapata habari kwamba watu waliosalimika, waliosalia huko na wale waliorudi grupu ya kwanza na ya pili katika mkoa ule walikuwa katika hali ya dhiki kubwa na aibu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Bwana asifiwe sana. So after the conquest, the Babylonians carried away the people and Jerusalem was left in desolation. Watu walibaki katika hali ya ukiwa na katika hali ya dhiki kuu. Na kama vile nimewaambia kwamba ile grupu ya kwanza ilirudi na ya pili, na ukisoma pale Ezra 3:16, 6, 3:6, Nabii Ezra anaelezea ya kwamba vile watu walijenga hekalu kwa miaka 20, hekalu likawa limesimama. Wale waliokuwa wamebaki mle, hekalu likawa limesimama. After 20 years they managed to rebuild the temple. Lakini hata baada ya hiyo, baada ya kujenga hekalu, kuna jambo ambalo lilikuwa halijafanyika. Ukuta bado ulibaki katika hali ambayo ni mbaya. And therefore, one thing about this man of God, he desired to go back home and lead that's an effort to help restore back Jerusalem. Akaazimia ndani ya moyo wake ya kwamba mimi nitarudi nyumbani na nikifika pale, jambo lile nitakalofanya ni ya kwamba nitaongoza katika hali ya kurejesha ukuta wa Yerusalemu kama vile ulivyokuwa pale mwanzo. I've said this morning, I want us to discuss something about dealing with adversity, ama jinsi ya kupingana na upinzani, jinsi ya kuweza ku navigate through opposition and adversity, jinsi unaweza kupitia hali ya unaweza pata upinzani na ukapenya katika upinzani huo. Hilo ndio somo letu siku ya leo. Na Biblia pale inatuelezea 1:4 ya kwamba Nehemia anasema, hata ikawa niliposikia maneno haya, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. That is Nehemia 1 verse 4. Kisha nikafunga nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. So baada ya habari hizi kumfikia akiwa katika nchi ya uhamisho, na unajua yeye alikuwa katika hali ya starehe, maana alikuwa yuko katika ikulu ya mfalme. Biblia inasema ya kwamba niliposikia maneno hayo, na maneno haya yalikuwa ni yapi? Ya kwamba hekalu ni sawa limejengwa, lakini ukuta wa Yerusalemu bado umebomoka na malango yake yamechomwa moto. Maneno haya yaliponifikia mimi Nehemia, nikalia, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, na kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. So one thing that we realize that kabla ya kufanya jambo lolote, Nehemia fasted and prayed to the Lord. And therefore the very first thing you should always take in your endeavor for success is to go out to God in prayer. For anything that you, kwa jambo lolote lile, sorry, ambalo unataka ufanikiwe, ambalo unataka ulifanye na liwe ni la msaada, ambalo litaweza kufanikiwa, ni ya kwamba there is one thing you must consult God.
You must bring God on board. Na ndio hapa tunaona 1:4 Biblia inasema aliposikia habari zile, habari zile zilikuwa ni mbaya, ya kwamba watu wamebomolewa, ukuta bado uko katika in desolation na malango yake yamechomwa moto. Anasema nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, hatuambiwi ni ngapi. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu. Hallelujah. Praise the Lord. So haijalishi mipango yako. So no matter your plan, whether you think you are capable of achieving by your own strength or not, hiyo haijalishi chochote. Unaweza kuwa unaona una uwezo wa kuweza kunavigate ama kufaulu katika upinzani huu, kufaulu katika jambo hili. Umeangalia ukaona ya kwamba I'm capable, I have the money, I have the strength, I have the people, I have my uncles, I have the endeavors, I can be able to succeed in this. Lakini jambo la kwanza ambalo Mkristo anastahili kufanya ni ya kwamba anastahili amuhusishe Mungu. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Na Nehemia anatuonyesha ya kwamba akaketi, akalia, akaomboleza na akamwomba Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu. Hallelujah. Praise the Lord. And therefore we should pray for success. Lazima tuombe Mungu tuweze kufaulu katika jambo hili. Na Biblia inasema katika Proverbs 16:19, ukisoma pale, ya kwamba mwanadamu hupanga mambo. Si kama tunaweza ipata hapo tunapoendelea. Moyo wa mwanadamu hupanga mambo, lakini Mungu yeye ndiye huweza kufanikisha hatua zake. Unaweza panga hili utafanikiwa, unaweza ona mipango imeenda sawa. 19 16 19 nafikiri ndio hapo, maybe that is the verse, maybe pengine kama unakosea, lakini ni 16:19. Moyo wa mwanadamu hupanga mambo, kila mtu ana mipango mingi, lakini Mungu ndiye huongoza hatua zake. Naona sio hiyo, sorry. So, and Proverbs 14:2, Biblia inasema ya kwamba there is a way that seems right. Kuna njia ambazo huonekana sawa machoni pa mwanadamu, lakini mara nyingi hutuelekeza katika upotovu. There is a way that seems right before the eyes of man, but it ends in destruction. Na ndio maana tunasema ya kwamba you must involve God when you are dealing with adversity in your life, when you are dealing with opposition. Usiseme hawa watu vile wanavyokuja mimi nawaweza, nikiwaangalia, nikijipima. Siku ingine nilikuwa natembea Nairobi, nikitembea wakati ninasoma, na nikakutana na jamaa mmoja, nikasikia akiambia wenzake, alikuwa ni mkubwa sana, nafikiri ni kama yule jamaa alikuwa anaitwa Goliath, mkubwa. Mimi hapa hivi ninapotembea hakuna mtu anaweza nipiga ngeta. Na kweli nikamwangalia nikaona huyu jamaa hakuna mtu anaweza mpiga ngeta. Zamani hizo ni ile watu walikuwa wanapigwa ngeta. So this man was so huge and strong. Akijiangalia mwenyewe anaona kwamba hakuna mtu anaweza nifanya chochote. I have the power, I have the strength that I can be able to do this. And therefore we are saying, in whatever circumstances that comes on our way, mambo yale mazito yanaweza tupitia, kabla hatujafanya chochote, we should always involve God. Let us always be prayerful when it comes to building success. When it comes to building success, tunapoanza kujenga hali ya ushindi, tuwe watu ambao ni wa kumuhusisha Mungu. Dealing with adversity or with opposition.
Nehemia alipomuhusisha Mungu jambo hili alikuwa rahisi. Nehemia 2 verse 5. Yeye kabla arudi Yerusalemu aende akaujenge ule ukuta, nimesema leo tunafanya kitu kinaitwa Bible exposition. Bwana asifiwe sana. Tunaposoma ni kama tunapitia kitabu chote. We are exposing the book of Nehemia. Nataka tuelewe na tutaelewa somo kabisa tukimalizia pale. Maybe uko na siku nyingi hujawahi soma, so mimi nitakupitisha tu the book of Nehemia siku ya leo. Sawa eh? Naomba tu uniwie radhi. Maybe sitakuwa nina tabiri, mimi sijui kutabiri. Lakini I'm a teacher, so I'll teach you. Praise the Lord. Kabla arudi, na usitoe huo mstari hapo, 2 verse 5, 2 verse 5. Yerusalemu kwa ajili ya assignment ile alikuwa nayo, kitu ya kwanza alifanya ni akaenda mpaka kwa mfalme apate kibali. Na pale inasema, nikamwambia mfalme, mfalme, ikiona vema na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unitume mpaka Yuda, niende katika mji wa makaburi ya baba zangu nipate kuujenga. And therefore he was a man who was very close to the king. Na kabla ya hapo mfalme alimuuliza, kwa sababu alipokuwa anakuja kwa ajili ya yule assignment yake, mbona uso wako unakaa namna hii? Mbona unakaa hauna furaha? Nehemia akamwambia, nitakuwaje mimi nina furaha wakati mji wa baba yangu, wa babu zangu, the walls of the Jerusalem has been destroyed and the gates burnt, and the people of Jerusalem are in desolation. Je, mimi nitakaaje nikiwa nina furaha? Na ndio maana pale 2:5 anamuomba ruhusa. Alikuwa na wasiwasi. Je, huyu mfalme atanikubalia nirudi? Na ndio maana anamwambia, ukiona vyema that if it pleased the king to send me to my people. Alikuwa na wasiwasi. But one thing that he had done before this, alikuwa amemuhusisha Mungu jambo hili. Tumesoma pale nyuma ya kwamba aliomba siku kadhaa. So alipowekwa anaenda mbele ya mfalme, anamwambia mfalme, ukiona vyema na kama nimepata kibali kwako, ninaomba. So jambo lile unaweza ona kama ni jambo la una mashaka nalo sana. As long as you are involved, you have involved God, linastahili lisikutie shaka sana. Bwana asifiwe sana. So he had involved God about the whole process. So hata wakati anasonga anafika kwa mfalme, anapata kibali. Swali ni, mara ngapi huwa tunamuhusisha Mungu katika mambo yetu kabla tuanze kukabiliana naye? So when we pray to God about the desire of our heart, we should know that God will obtain our success. In the book of John 15, 7 to 8, the Bible promised, the word of God promises us to give us the desire of our hearts should we ask God. Kwa hivyo tukimuhusisha Mungu tamanio la moyo wetu, basi neno la Bwana katika kitabu cha Yohana 15 pale 7 mpaka 8 linatuhakikishia kwamba tutapata mafanikio. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. So Akaanza kazi, mfalme akampa kibali, akamwambia barua ndiyo hii, na utembelee majimbo yote ya nchi ya Yerusalemu, upate kibali kwa wale magovernors wa area hizo, ili uende ukafanye hiyo kazi ambayo umeitamani moyo wako. Nimesema tunafanya exposition, eh? Na hatutapitia kila kitu, lakini nitawapeleka mpaka tumalize kitabu within that 1 hour, less than 1 hour. Therefore, as Nehemiah was making progress on this, amepata kibali na amefanikiwa hatua ya kwanza, amehusisha Mungu, akaenda mbele ya mfalme. Mfalme akamwandikia barua na akaweka rubber stamp, akamwambia sasa unaweza anza kazi ya kurudi kwenu, uende ukausimamishe tena ukuta wa Yerusalemu na malango yake yaliyobomolewa, na watu wale ambao wanaishi kwa dhiki, shaka na shida warudie katika furaha yao tena. That was success. Alikuwa amemake a step ya kufanikiwa. Bwana asifiwe sana. Wakati amepiga hatua ya mafanikio, adversity now began to stir up in big proportion. Upinzani ukainuka katika hali iliyo kubwa. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka siku moja wakati nimekaribia kufanya harusi, nilikuwa sijaajiriwa na serikali. Alafu I just remembered this. Oh, mahali nilikuwa nafanya kazi, yule mtu alipojua kwamba nafanya harusi akanifuta kazi. Na ni mchungaji. And I was like, you know, but you see, this is something you are moving towards success. But then an opposition comes so that ikupinge usiweze kufanya hatua ile ingine. Sasa kama unafutwa kazi utafanya nini? And you are planning. Bwana asifiwe. Lakini wakati shetani anapofunga mlango mmoja, naye Mungu anafungua milango mingine. Bwana asifiwe sana. Na hivyo ndio ilivyotendeka. So when the devil closes this door, God opens another door. Bwana asifiwe sana. Hivyo tu mtu anakwambia, wewe kazi imeisha, kesho usije kazini. Na vikao vya harusi vinaendelea. Sasa wewe utakuja mwambie, aise, kazi hakuna, sasa what do we do? Ha. Sanbalati, the Samaritan governor of the time during the days of Nehemiah, stirred up very serious opposition against this man who was moving towards success. Bwana asifiwe sana. Akasema hili haliwezekani. But I have obtained the permission to do this from the king. If the king has said yes, who is the governor now to oppose the decision that the king has okayed? Unajua hii ndio inanishangaza. Bwana asifiwe sana. And one thing you must know, na ni vizuri tukisoma Bible tuelewe. Huyu alikuwa si Myahudi, lakini alikuwa ni mmoja wa wale Waajemi, alikuwa ameteuliwa kwa sababu that was a conquered state. Jerusalem was a conquered state and it had regions. So Samaria Samaria ikawa imepewa mtu mmoja anaitwa Sanballat, akawa ndio kama governor. Na Yuda upande wa juu ikapewa mwingine ambaye alikuwa anaitwa Tobia. Tobia alikuwa ameoa Myahudi, kijana wake alikuwa ameoa Myahudi, kwa hivyo pale alikuwa ni kwa wake na kwa wajomba. Lakini huyu mwingine ambaye Sanbalati alikuwa, the Bible says he was a Moabite. Na tunajua wa Moabi walitokana namna gani. So wakawa wameinuka kinyume and they said this one cannot happen. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. In fact, the Bible said Sanballat was deeply disturbed because of the progress. He was deeply disturbed. Yani aliteseka sana. Kama vile watu wanavyoteseka unapofanya jambo. Haujakula cha mtu. Kuna mtu mmoja alisema, mimi nala changu, yani mimi ni mla chake, alagi cha mtu. I eat mine, what belongs to me. Lakini hivyo hivyo kama unakula chako, bado tuna shida na wewe. Tutakupinga hata unapokula chako. Bwana asifiwe sana. Nyinyi huwa mpingo mkila vyenu. Hallelujah. So Nehemia akaazimia, lakini upinzani ukainuka. Shetani akainua vumbi, akamwambia you will not do it. Hallelujah. Therefore we are saying that adversity began against Nehemiah while in plans. Na kuna vitu vingine hata unapopanga kabla haujafanya vinapingwa. Kuna watu wako na maroho ya kuweza kuona katika ulimwengu, maspiriti yanaona, kuna mizimu huona. And that's why we are saying, oh, ni vizuri kuhusisha Mungu. Unaona, unakuwa na mawazo. I have the vision of doing something. So inaanza kupingwa katika hayo mawazo before it is realized. Kumbuka Nehemia bado hajafika ground, lakini anazunguka kutoka mtawala mmoja hadi mtawala mwingine, akiwaambia ya kwamba nimepewa ruhusa na mfalme wa Uajemi nirudi nyumbani nikajenge ukuta wa Yerusalemu na nisimamishe malango yake yaliyotiwa moto. Na kama utawala vile unavyotaka, itabidi niwaelezee nyinyi viongozi wa majimbo. Amefika kwa baadhi ya viongozi wa majimbo akiwaeleza, nina maono haya ya kufanya hili na lile na lile. Bado hajafika Yerusalemu. Ni habari alizozipata akiwa uhamishoni. Akapata ruhusa ya kurudi. Anatembelea viongozi mmoja mwingine na mwingine akiwaeleza, mtakaposikia ukuta wa Yerusalemu unasimama na malango yake yamesimamishwa, mjue ya kwamba mimi Nehemia niko na kibali kutoka kwa mfalme. Kumbuka kipindi hichi Yerusalemu wako chini ya utawala ya mfalme wa Uajemi. Kwa hivyo bado wako chini ya utawala ule. Ndio maana kuna majimbo yanasimamiwa na magovernors ambao wanapeana ripoti nyumbani ama kwa mfalme kule Uajemi. Wanamwambia huku kunaendelea hivi, tunachukua kodi, tunapeleka, tunarudisha kule. Lakini mfalme amemruhusu huyu aliye na maono arudi nyumbani, aende akasimamishe nyumba ya Bwana, aende akasimamishe ukuta na watu wa Yerusalemu. Lakini bado hajaanza kazi. Bwana asifiwe sana. But opposition began to stir up. But I've said one thing. As long as you have involved God right from the beginning, kama vile tulivyosoma pale 1:3, na ukamwambia Mungu niongoze katika hatua hii ninayofanya, God will always be on your side. And that is the key point, that for us to overcome any adversity in our life, first of all, lazima tumuhusishe Mungu. Si ni sawa wapendwa, eh? Hallelujah.
So adversity does not wait. Adversity will not waste no time trying to hinder and impede our efforts to succeed. And therefore, why do we face adversity? Why does the Lord allow us to face adversity even though we have prayed? Kwa nini Mungu aturuhusu tupitie mambo haya? In the book of Acts 17, 26, 28, that the Bible says, the Lord determines the times and the boundaries of a man. So Mungu mwenyewe ndio huwa ana determine times and the boundaries of a man. I'm just paraphrasing kwa sababu ya time. So the Lord does this so that man will seek and grope from him. Tusipofanya hivi, Mungu asipofanya hivi, hakuna siku tutamgeukia yeye. Bwana asifiwe sana. Tutakuwa tunasema ni kwa uweza wetu. So mara nyingi tutasahau ya kwamba tunaishi kwa sababu ya Mungu. Na tunasahau vipi? That is in our self-righteousness, katika hali ya kujitukuza wenyewe. Mara nyingi tutajibariki sisi. We shall bless ourselves. Mimi ndio nimefanya hili, mimi ndio nimefanya hili, mimi ndio nimefanya. Kuna watu waliishi wakajiita the great, lakini ikafika mahali wakaona kwamba no, no, I am not the great. Mara nyingi unaweza fikiria kwamba unapata chakula, unapata riziki, umefanikiwa kwa sababu ya uweza wako. No. It's not because you are smart. Sio kwa sababu wewe una akili sana kuliko watu wengine. Sio kwa sababu wewe unajua kuwaza sana kuliko watu wengine. Sio kwa sababu ati wewe unajua mipango sana. Sio kwa sababu unajua kuna dili kwa mali kuliko wengine. No, it is because of the Lord. Bwana asifiwe sana. So there is nothing bad happening in the world today, tomorrow or in the future that the Lord doesn't know. Mungu anajua yote. So one thing is that upinzani or adversity humbles us. Na tufanya tunyenyekee. It trains, teaches and strengthens the child of God. Unapopata upinzani, unanyenyekea, unafundishika, ya? Na unapewa nguvu wewe kama mtoto wa Mungu. So we are saying in adversity the child of God should be learning on the Lord to bring us through. Tuwe tunamtegemea Mungu aweze kutufanikisha upande ule mwingine. Then how do you navigate constant adversity? Kwa sababu upinzani hautakuja mara moja. Tobia wamemuinukia Nehemia, hatusomi hapo sana. Wamemwambia hili haliwezekani, lakini amewaonyesha barua na kila kitu na wakaendelea. But I want to tell you that the book of Nehemiah 2:19, sijui kama tunaweza fika hapo haraka. Tumesema tunafanya Bible exposition. Lakini waliposikia Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni wa Geshemu Mwarabu walitucheka wakatudharau, ha? Wakasema, nini neno hili mnalofanya? Je, ninyi mtaasi juu ya mfalme? But I like verse 20. Praise the Lord. Yaani wakati upinzani unapanda, ha? Unajibu gani kwa watu wale wamekuinukia? Unajibu gani kwa watu wale wamepinga maono yako? Unajibu gani kwa wale watu wamesema ya kwamba hautafanikiwa? Because they are there. Unajibu gani kwa wale wanakupinga? Ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini ninyi, lakini ninyi, sema lakini ninyi, nyinyi ambao mnanipinga, Lakini ninyi ambao mmekatana na maono yangu, hamna sehemu wala haki. Yani hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu. Hamjui mahali nilipotoka, hamjui mahali nilipoanzia mpaka nikafika hapa. Bwana asifiwe sana. Ndio maana anawaambia hamna kumbukumbu, hamjui mambo gani Mungu ametupitisha, hamjui Mungu amenitoa wapi akanileta mpaka hapa. Bwana asifiwe sana. Lakini mimi niko na kumbukumbu ya mababu zetu, baba zetu Isaka na Ibrahimu na Yakobo. Mungu alizungumza nini kuwahusu? Na tuna haki sisi kurudi tena na kuujenga ukuta wa Yerusalemu na usimame, na malango yake yaliyotiwa moyo tuweze kuyasimamisha. Bwana asifiwe sana. Hili ndio lilikuwa jibu anawaambia. Haleluya. Watu wanaweza wakakucheka na wakakudharau. Unajua kuna watu wanadharau. Kuna people are not serious. Juzi nimeona clip nyingine nikacheka mpaka nikaweka kwa status yangu. Yaani mhubiri mwingine amesema yeye akiingia kwa Probox akiwasha hivi haitawaka. Ikatae. Kwa nini? Mimi nimetoka hiyo standard. Yaani hata nikiingia nikiwasha haitawaka. Wewe ushasikia maneno ya namna hiyo. Yaani hata kama ni, yani hata akalia pikipiki akiwasha haiwezi waka kwa sababu haiwezi beba standard yake. Yaani hivyo ndio alikuwa anamaanisha. Oh, just, hey. Akasema kuna nikiingia kwa ndege mimi siwezi ingia ile ya economy class. Nikiingia hivi nikikaa kiti kitakataa. You know? Hallelujah. So Nehemiah tells Sanballat and his crew, though they despised them, they despised them, wakawadharaulia mbali. Yeah. Kwanza in fact kuna mahali wengine Tobia anasema hii mnayojenga hata mbweha akikanyaga, imagine taanguka. Nani yani jiwe umejenga na block, yani ni kama ukuta wetu tumeweka hapa. Hivi hata kuna watu walipita hapa wakasema, ni kama pale kwako. Eh? Kuna siku nyingine nilikuwa najenga, nimeanza kujenga nyumba. Zamani tulikuwa tunaishi hapa Majengo. Na siku moja nikasikia ndani yangu, nikamwambia mke wangu tunahama. Eh? Kuna nyumba iko na kila kitu, nimejenga, ni yangu, sijakodisha. Nikamwambia tunahama. Mama naenda, tunaenda nyumbani. Wapi? Kule. Ananiambia Baruti, kwani umechanganyikiwa? Naambia hapana, tunahama. I just felt in my heart. Na hii tufunge. And that's what we did. Sasa tukahama, nashukuru kwa kunitii. Sasa kuna zile nyumba za vijana za zamani. Si vijana kikwetu huwa unajua kijana akifika umri fulani huwa anahama kwa mama yake, si ndio? Sijui kama vijana wa siku hizi mko hivyo, lakini sisi tulifundishwaga hivyo. Kuna age kijana ukifika unaambiwa na we hapa kwa mama uingii. Sasa kama utalala nje utalala nje. Sasa kijana anaenda anatengeneza kanyumba kake. Yaani hiyo ni ile traditional way ya zamani, si ndio eh? Lakini siku hizi tuko town, si sawa? Tunajengea watoto wetu. Lakini zamani sisi tulikuwa tumekuzwa hivyo. Sasa mimi nilikuwa nimejenga kangu pale kando. Nimeweka mabati, nimeweka matope, nimepiga piga plaster ile, unajua unapiga ile plaster ya jivu. Ile vizuri, unaweka floor. 1 2 3 room tatu. Tunaenda huko, tunaenda kukaa huko. And then tukaenda. Tukakaa sijui tukaa miezi mitatu, tulikaa miezi 4. Siku ya kwanza tulipoingia, upepo ukakuja. Sijui ulitoka wapi. Upepo ukapitia huku juu, maana hakujawekwa ceiling, ukapiga ukaingia, vumbi ikaingia huko ndani wote, kukakuwa ni vumbi tupu. Marudi akaniangalia hivi, anataka turudi town. Na mimi nikawa kichwa ngumu. Nikasema sirudi. Then after a while tukaanza kujenga. Tulipoanza kujenga, kumbe watu wanaamini pale kijijini watu hawezi jenga. Nikakutana na mama mmoja akaniambia, ai, umekuja kujenga kanisa hapa?
Yaani ameangalia nyumba yangu, ameona tu ni kanisa. Ameona tu ni kanisa nimejenga mimi. Yaani nikaangalia nikasema kumbe ai, yaani hata hajaona hii ni nyumba tunajenga, ameona tu ni kanisa. Nikamwambia si kanisa, kajitia si kanisa ni nyumba. Yaani mtu amekudharau, watu wamekudharau. Wameona uwezi. Hauwezi chochote, na kama wewe ni saa ile unaweza kuwa unafanya jambo and people wanakuangalia wanaona you cannot do it. Praise the Lord. Ndio hao wakina Tobia. Wanamuuliza, what is this thing you are doing, young man? Will you rebel against the king? But kumbuka jambo moja, the king had already given Nehemiah permission to do that. And also God had also ordained Nehemiah's work. Then how could Sanballat question this? I want to remind you and to encourage you people of God this morning that opposition and adversity has no say to what God has ordained in your life. Bwana asifiwe sana. Adversity will seek to discourage you by telling you what is or not possible. Kuna mtu hapa hajawahi jua kuendesha baiskeli kwa sababu aliambiwa siku ile utaendesha baiskeli utavunjika mguu, na ukaogopa kabisa na hujawahi jifundisha mpaka leo. I'm just giving an example. Vile watu huvunja watu moyo. Ukitaka kuanzisha kitu fulani mtu anakuambia hii haiwezekani. Au kuona mwenzako alifunga? Au kuona wewe? Ha? Kwanza hii duka hii ndio fulani alifilisikia hii kibanda. Hii. Hapo hapo alifilisikia na wewe ndio unakuja kuweka, utafilisika tu. Wewe jaribu. But you know, visions are different. The voice of God speaks to people differently. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So utasikiza maneno ya kuambiwa hili au lili au lile haliwezekani. So usiwe yule mtu wa kusikiza watu wanaosema this one is possible, this one is not possible. Si ni sawa? Listen to the voice of God. Bwana asifiwe sana. Remember what Jesus said in the book of Matthew, Mark chapter 9:23, that all things are possible to those who believe. Akawajibu akawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini ninyi ambao mnapinga hamna sehemu wala haki. Kuna watu hawana haki, hawana kumbukumbu katika Yerusalemu. So he didn't, yeye hakuhitaji man's approval. He knew that God had already established the pathway for success. So what are we saying? When adversity tries to discourage you from moving to success, you must remain confident in the Lord. Yes, you must know. You must know and be confident that the Lord has established your path. Mungu ametengeneza njia zako. Na usiwe mtu wa kuvunjika moyo. Watu wamevunjika moyo. Kuna watu hata wangestahili kuwa watu wakubwa. Wale watu ambao wanafanya mambo yanafanikiwa ni watu wamekataa kuvunjika moyo. Ni watu wamekataa kuangalia watu. Ni watu wamekataa kusikiza masauti ya kuvunja moyo. The Holy Spirit will fill you up with that confidence. The Holy Spirit is our comforter and our biggest supporter. Wakati unapitia hali hizi ngumu, Roho Mtakatifu atasimama na wewe. So The book of Nehemiah chapter 4 verse 1 to 3, the Bible says, lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika. Akaghadhabika. Imagine. Akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Imagine huyu mtu anakasirika, anasikia vibaya. Akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge. Wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Maana ni maskini, hawana kitu, wameishiwa. Vile watu wanadharauliwa. But mimi nimeshaona watu wakinidharau. Ukweli. I have seen people. Mtu anakuangalia hivi anaona you are not, you can't be able, especially kama you have come from very humble backgrounds. Some of us will come from very humble backgrounds. And therefore, somebody may look at you and say, you cannot. Hata siku ingine nilienda mahali pengine, jamaa mwingine akanidharau tu. But when I was given an opportunity to speak, nilipomaliza akanifuata akaniambia, akanipatia mkono. Na akawa ananiogopa mpaka wa leo. So kuna watu kuangalia na vile ulivyo na wakaona uwezi, wakakuassociate na ukoo wenu, babu yako, babako, mama yako na nyanya yako, wakasema ile familia tunajua ni ya watu wasioweza. Ile ni familia ya watu ambao pengine huwa pia wafanikiwi. So hii ndio hivyo. Now huyu jamaa akawa na uchungu. Wataweza kutoa dhabihu hawa katika ili hekalu? Wataweza? Maana hawana chochote. Hallelujah. Anasema watatoa dhabihu au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi? Maana ukuta ulikuwa umebomoka, nayo yameteketezwa kwa moto. Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha angeubomoa ukuta wao wa mawe. Lakini I want to thank God that because of the man of God Nehemiah, and that is our last point, that whenever adversity rises against you, you must remain prayerful at all times. Bwana asifiwe sana. You must remain prayerful at all times. Verse 4 now. Hapo hapo. 4. Sikia ee Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashtumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho. Huyu naye alikuwa ni moto. Bwana asifiwe sana. Alikuwa kipindi ya sheria. It was during the times of the law. And Nehemiah prayed according to the law. Bwana asifiwe sana. Na hawa pia wahamishwe wasikie kama sisi. Bwana asifiwe sana. Lakini sisi tunaishi kipindi cha neema. Bwana asifiwe sana. Yesu akasema ya kwamba tuwaombee mema wanaotuombea mabaya. Bwana asifiwe sana. Tuwabariki wanaotulaani. Lakini yeye akamwomba Mwenyezi Mungu. He went back. The point is, you must always remain prayerful. Wakati umefinywa, watu hufinywa kona, huwekwa kona. Watu hukudharau. Imagine hakuna kitu kibaya kama kudharau watu. Mimi nimejifunza jambo moja katika maisha yangu ya kutodharau watu. Maana mimi ni mwalimu na nimefundisha watoto. Na kuna kitu kimoja nimerealize as I take over the generation ya watoto. That usiwahi dharau mtu. Na katika maisha yangu nimeona life. Vijana nimekaa na wao hawajiwezi. Unampima kwa macho ya mwanadamu. Ni kama yule jamaa alisema mwalimu Amadi hapa ni wapi? Maana ulisema unaangalia huyu jamaa unasema jameni, hata Mungu wa mbinguni akishuka hapa patatoka kitu. Lakini after a while, baada ya muda, yule jamaa uliyemuona hawezi, unampata ndio amefanikiwa. Unampata hata umwezi wewe, unampata amepanda kiwango cha juu. That's what I've come to realize in life. Bwana asifiwe sana. So siwezi dharau mtu. I would not. So we are saying that each time it came to Nehemiah, he kept on turning to God. Each time adversity came to Nehemiah, he kept on turning to God. So, in the day of your adversity, God should always be your strength. Mungu awe ndio ngao yako. Wakati umepingwa, wakati jamii imekukataa, maana watu hukataliwa. Wakati town imekukataa, wakati hata soko inakukataa, wakati majirani hawataki mambo yako. Watu wako na wivu. They will speak against. But then turn to God. Na umwambie Mungu, Mungu niwezeshe hawa watu wanipende. Hawa watu wanaozungumza vibaya na mimi. Hawa watu wanasema ninaenda kwa Karumanzila. Hawa watu wanasema niko na mfupa wa nguruwe kwa kiuno ama na kwa mlango wangu. Hawa watu wanasema yes. Hawa watu wanasema nimejidouble double. May you God speak to their hearts. And you know the God of heaven will listen to your prayers. Bwana asifiwe sana. Lakini ukijichocha. Sasa imagine Nehemia angeamua kupigana na wao. Ilifika mahali, by the way tukisummarize, wameongea ikashindikana, wakasema sasa ni one on one. Itabidi tuwaendee. Wakapanga jeshi waje washambulie. Na Nehemia akapanga jeshi. Sasa tukiumani. Biblia inasema ikafika mahali mkono huu umeshika silaha, mkono mwingine unaendelea kujenga, na ukuta wa Yerusalemu ukasimama. Bwana asifiwe sana. They did not give in to adversity. Hawakukubali upinzani uweze kumaliza maono yao. Maono ya watu wengi yamemalizwa na watu. Na mimi huwa napenda kutoa mfano na maisha yangu. Because I've seen God. Si mtu anatoa testimony. Mama Ruth, ni ruhusu nitoe hii. Wakati tunaona Mama Ruth huyu, wapendwa wakatoka akaenda kwa mchungaji, wapendwa humu humu wa ndugu, wakaenda wakamwambia mchungaji, hatutaki fulani. Na wengine wafanyikaga moto, wewe hujui, mimi sijui. Ai! Moto ukawaka bwana, moto ukawaka, moto ukawaka, moto ukawaka. Dada ameketishwa, amepelekwa kona, amezungushwa, amelia. Ai! Wale mlikuwa hapa kina Kiaria, unajua na wengine walikuwa wadogo. Hamwezi kujua hiyo story. Maana haikuwafikia wale wadogo. Nilipokuja mimi nikaambiwa, na sijui ilitangaziwa wapi, sijui ilitangaziwa pale ama ilitangaziwa wapi. I don't know. I was not around. Nilikuwa college. Kuanzia leo wewe hautaolewa na fulani. Na imesemwa na mchungaji.
Lakini si news, si news, si news, si news. So, I'm talking about adversity. Mimi kuna vitu ambazo nazungumzia huwa zinapinga maisha ya watu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. But if God has ordained something, it will eventually come to succeed. Bwana asifiwe. Wacheni kuhangaika na yale Mungu aliyoyapanga. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanahangaika, wanaenda mpaka kwa waganga na wachawi. Maana upinzani umeamka. Kuna jamaa mmoja tulikuwa tunafanya kazi na hiyo ndio nasema ya mwisho. Alikuwa anatutishia sana. Anatuambia, mimi nimeenda. Nimeenda. Mama alikuwa anajua nimeokoka. Wewe mtu kwanza nitakufinya wewe. Mimi hata ukinikata panga haiwezi ingia. Ali mkubwa wetu. Adisha. Sasa siku moja akawa ameenda, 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 ameenda. Unajua zamani tukionyesha mbali tulikuwa tunasema hivi. Kaenda, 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 kaenda. Kumaanisha alienda mbali sana. Halafu akaenda, akaenda, alipoenda, akaenda, akaenda, akaenda na akaenda na akaenda. Sijui alifika Kongowea ama alifika kwa Karimanzira huko. Akatengenezwa akawa amejaa vizuri. Sasa akajua sasa niko na power. Niko fiti, hata panga ikipigwa si aliwezi ingia. Hata hiyo kichwa kisa mwenyewe ndio amekuja akatupigia baadaye. Akitoka kwa mlango hivi akakutana na jirani yake naye anaingia pale pale mahali alikuwa ametoka. Kumbe bado sijafika. Sasa fulani sitawahi msalimia maisha yangu mpaka pengine nimsalimie huku juu. Sasa alikuwa anatuambia kwamba nilienda mbali sana. Lakini wakati ninatoka hivi nikakutana na yeye anaingia. Bwana asifiwe sana. Nasemaje wapendwa? Hayo yote ya wanadamu hayawezi kutufanya tufanikiwe. Bwana asifiwe sana. But Mungu tukienda mbele zake ataondoa upinzani wa kila aina. Usihangaike sana. Trust in the Lord. Hao ambao wamekupinga, hao wamesema utafanikiwa, hao waliotoa unabii, maana wako kule kijijini, hao waliokudharaulia mbali, hao waliosema ile halitawezekana, hao waliosema wewe hauna maana, hao waliosema wewe unajifanya tu umeokoka unaenda kanisani lakini wewe ni mwovu. Simama katika neno la Bwana. Bwana asifiwe sana. And the Lord will make you prosper. Jeremiah, I like that one. 2 verse 20. Turudishe hapo hapo tumalizie na hiyo. I like that word. Na hii ndio nguvu yangu, na hii ndio neno ninatembea nayo. The Bible says, Mungu wa mbinguni yeye atanifanikisha mimi. Bwana asifiwe sana. Mimi niliye mtumishi wake, Mungu wa mbinguni atanifanikisha. Nitaondoka, ninaweka katika first person, Nitaondoka na kuujenga ukuta. Lakini wewe ambaye uliyenipinga, wewe uliyezungumza kinyume nami, wewe uliyeniudhi, hauna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika maisha yangu, katika Yerusalemu. Bwana asifiwe sana. And when we shall stand by that word, Bwana wa mbinguni ataweza kutusimamisha. Our dear Heavenly Father, I want to thank you because of your word. Thank you because of your people. Ewe Mungu ni Mungu mwema, Mungu unayetupenda na Mungu unayetujali. Asubuhi ya leo neno hili limefika katika mioyo ya watu wako. Nimesimama hapa Mungu, unitumie niwatie moyo katika maisha haya. Mungu, ninaomba watike moyo katika safari hii, katika wanaoyatenda, katika hali ambazo wamezipitia.
Na katika hali ambayo shetani amepanga kuwapitisha. Wape neno hili ya Yeremia 2 mstari wa 20 likawe ni neno ambalo watatembea nalo katika wiki hii na katika hali zozote zile wanazopitia. Wezeshe watu wako Bwana, uwabariki, uwainue. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Sote tuseme amen.